Uhusiano na ushirikiano baina ya Rais Kenyatta na Naibu Rais William Ruto nchini Kenya unaonekana kuingia baridi, huku tofauti zao zikidhihirishwa hadharani na wafuasi wa kila upande. Mvutano huu ambao umesababisha Rais Kenyatta kushirikiana zaidi na kinara upinzani Raila Odinga, huku Ruto akiendeleza kampeni za mwaka 2022, umeathiri pakubwa utendakazi wa serikali ya sasa.
Kama Mungu amekubariki biashara yako ni
Mimi kama mwananchi, haja yangu nataka nipate service yenye walikuwa wanatuahidi wakiwa wawili. Sasa kama kuna mambo ingine iko kando na huku, upande wangu mimi naumia kwa sababu hizo service yenye nilikuwa nataka sioni.
Yale ambayo tuliahidiwa wakiwa pamoja, na mimi naona kama wametengana, bado kuna mambo ambayo hayatatimizwa. Mimi nikiwa mlipa ushuru bado naathirika, na nchi yetu inaenda polepole kiuchumi.
Wakenya na wachanganuzi wa kisiasa nchini Kenya wanahoji kuwa huenda Rais Kenyatta asimuunge Ruto mkono kuingia Ikulu ifikapo mwaka 2022, hatua ambayo inatishia udhabiti wa chama tawala cha Jubilee.
And then tunaona ni kama ni usaliti because how comes hawakukosana from 2013 2017 wakati rais anamaliza muda wake, ndio uhusiano wao umeharibika. Ni kama either rais hakuwa na nia kumsupport deputy wake. Sasa imefika wakati wa deputy, sasa amtenge. Mimi naona ni usaliti, sioni kama kuna reason imefanya wakosane, ni usaliti tu.
Baadhi ya wakosoaji wa Ruto wamemshinikiza jiuzulu kwa kukaidi kushirikiana na rais mara kadhaa.
Katiba imewaweka yeye na Rais Kenyatta kama mapacha, sako kwa bako, wameshikana hapa, akiondoka huyu pia huyu aondoka. Hivyo haiwezekani kwamba William Ruto atatimuliwa asipotaka yeye. Na pili, ikiwa William Ruto yalaumiwa kwa namna anavyofanya mambo yake sasa, inakuwaje Uhuru Kenyatta naye halaumiwi vivyo hivyo? Hujamsikia Uhuru Kenyatta akiwa ni mwenye kumsuta William Ruto peupe. Sasa mbona wao wanakuwa ndio wenye sasa kumsuta William Ruto na Uhuru Kenyatta kanyamaza? Kwa hivyo, kwa maoni yangu, wito kwamba ajiuzuru ni wito ambao hauna msingi.
Tofauti baina ya Ruto na Rais Kenyatta zilianza kudhihirika wazi mwezi Machi mwaka 2018, Rais Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga walipoamua kuzika tofauti zao za kisiasa na kuanza kushirikiana kuliunganisha taifa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.